Nafikiri kwenye ligi hajafungwa mpaka sasa hivi.
Si mchezo mmoja.
Yes, kwa sababu aliongoza Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Namungo, na nafikiri kwenye mechi ya Namungo walau tuliona Yanga ambayo ilikuwa inacheza chini ya filosofia ile ya Kijerumani. Ilikuwa ni kama gegenpress fulani. Tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Young Africans wakipoteza mpira walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa counter press vizuri Namungo, lakini Yanga wakiwa na mpira tuliona namna ambavyo walikuwa na uwezo wa kupasiana mpira haraka haraka, kwa maana ya kutoa mpira kwenye eneo la mstari wa walinzi wanne kwenda kwenye eneo la kiungo mpaka mbele. Na hata ukiangalia goli ambalo nafikiri alifunga Pacome, lilikuwa ni goli ambalo mpira ulitembea zaidi haraka haraka kutoka kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda mbele. Kwa at least kwenye mechi ya Namungo ndo tuliona walau timu imecheza kwa mujibu wa thought za Ramovic. Na nafikiri wamepata muda wa kutrain vizuri siku mbili tatu hizi, na wanakwenda kucheza na Mashujaa ambayo ukiwaangalia kwenye mechi zao tatu zilizopita hakuna mechi yoyote ambayo wamepata matokeo.
Namungo ameshinda dhidi ya Ken Gold.
Oh yeah, yes, walishinda, yes. Ukijaribu kuangalia kwenye mechi tano zilizopita wamekusanya jumla alama 6. Lakini Young Africans kwenye mechi tano zilizopita wamekusanya jumla alama 9. Kwa hiyo ukiangalia performance ya hizi timu mbili kwenye last 5 games, tofauti yake sio kubwa sana, ni takriban kama alama 3 hivi. Na faida ambayo labda Mashujaa wanaipata kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans ni labda kwa sababu Yanga wanaonekana wana experience zaidi in consistency. Wamekuwa hawana uwezo wa kupata matokeo ambayo ni yana mwendelezo kama ambavyo ilivyokuwa kwenye season iliyopita au wakati ligi imeanza. Kwa sababu wakati ligi imeanza Yanga walau walikuwa na wastani wa kuvuna alama 3 katika kila mchezo. Na ni mechi ambayo mimi na waona Mashujaa watakuja zaidi kuona namna gani ambavyo wanazuia kwa idadi kubwa. Sioni namna yoyote ambayo Bahalis atataka kuhakikisha kwamba ile timu yake icheze kwa kufunguka dhidi ya Young Africans. Naona Mashujaa kwa sababu coach inaonekana hajasema mbinu, kwa hiyo inaonekana kwanza amewa analyze vizuri Young Africans jinsi ambavyo wanacheza, na kazi yake kubwa mimi naweza nikawa sijauona huo mpango wake kazi, lakini ambacho nakiona na ninakiamini cha kwanza ni lazima Mashujaa watataka kuhakikisha kwamba wanacheza wakiwa wanazuia na idadi kubwa ya wachezaji. Nakumbusha kuna mechi ya msimu uliopita ilikuwa pale Chamazi, Mashujaa muda wote walikuwa wanacheza kwenye low block, ilibidi paka itumike njia ya ziada ya kumtumia, I think alikuwa Mudathiri, kwa sababu ya kuweza kuokoa jahazi. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema Mashujaa kwenye mechi ya kesho wao wataamua kufanya kazi zaidi kipindi ambacho Yanga wana mpira na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawashambulia Yanga kwa mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu timu nyingi zinazoenda kucheza na Yanga na Simba hata Azam mara nyingi pale kwenye jiji la Dar es Salaam mtazamo wao wa kwanza ndo huo. Jaribu kuangalia leo Ken Gold na Simba walikuwa wana press kwenye 4-4-2. Kwa hiyo natarajia pia kesho kwa kiasi kikubwa Mashujaa nao watakuwa wana press kwa idadi kubwa ya wachezaji kipindi ambacho hawana mpira, wako out of possession. Na kwa Ramo